Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kipenzi chetu cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutaenda kutoa faida juu ya wale ambao waliofungika. Tunakwenda kufungua vifungo vya maagano mabaya ya kimizimu, mikuli ya makaburini, vinyamkera, visheitani. Tunakwenda leo kuvunja ngome zao kwa kupitia huu taratibu ambao nakupa ndugu yangu, wewe unayeteseka, unasema mizimu inakusumbua, mashaitani yanakusumbua, majini wa kikuli wa makaburini wanakusumbua. Inawezekana viapo, maagano aliyokula mababu zetu, mabibi zetu zama hizo, mpaka leo hii maagano hayo yanasumbua. Basi mimi leo nataka nikupe njia ya kuvuka kwenye sekeseke hilo ama kwenye hadha hiyo unaokutana naye. Dua hizi wengi walifuatilia, wamefanikiwa, wakafuata taratibu hizi, na kama mtu amefungika na vifungo vya kimizimu, basi tiba yake ni hii, tiba yake ni hii. Cha kwanza kabisa utachotakiwa kufanya, utachukua dawa inaitwa mnengo. Ukishachukua huu mnengo, kisha utachukua majani ya vilele vya mpapai, majani ya juu yale. Kisha baada ya hapo utachukua majani ya mbelewele za mahindi, uziweke kwenye kinu ama sehemu yoyote kwenye blend, utaitwanga ama utablend kwa pamoja vyote, kisha viweke. Chukua ndoo ya maji ya lita 10, ndoo yenye maji, kisha chukua vile vyote ulivyochanganya, utaweka mle. Utachukua na ile dawa ya mnengo utaiweka mle. Kisha baada ya hapo, ukishachanganya hizo dawa zote, utachukua utaiweka ile ndoo juani, kama sehemu ambapo jua halipatikani, basi insha Allah wewe utachokifanya utoweka juani, utaendelea tu kwa kufanya taratibu hizi nitakazoendelea. Lakini kwa yule ambaye sehemu ambayo jua lipo, basi naomba iweke kwanza juani, ikae takribani kama dakika 10 ama 15, kisha ndio utaanza sasa kuisomea. Utaisomea sura ambayo isiyokuwa na mim, sura ambayo isiyokuwa na mim, sura ambayo ni fupi kuliko sura zote katika Qur'an. Ni sura fupi kuliko sura zote katika Qur'an, nayo sio nyingine ambayo ni inna a'taina kal kauthar, inna a'taina kal kauthar. Hii ndiyo utakayosomea. Sasa utasomeaje? Utakapotaka kusomea, utasomea, utaanza kusomea yale maji. Sasa utayainamia yale maji, Utasoma inna a'taina kal kauthar, inna a'taina kal kauthar, utasoma mara 100, mara 1111 utasomea yale maji aya hiyo inna a'taina kal kauthar, utasomea mara 1111. Kisha ukishamaliza mara 1111 utasoma ya Kahar, ya Kahar, ya Kahar, ya Kahar, ya Kahar, ya Kahar, utasoma mara 1111 tena. Ukimaliza hiyo ya Kahar utakwenda tena fasalli rabbika wanhar, fasalli rabbika wanhar, utasoma tena aya hiyo fasalli rabbika wanhar, fasalli rabbika wanhar mara 1111 tena. Ukimaliza kusoma hiyo, kisha utasoma ya Muntakim, ya Muntakim, ya Muntakim, ya Muntakim mara 1111 tena. Kisha baada ya hapo ukishamaliza utasoma, utaendelea na kumalizia aya mwisho inna shani'aka huwal abtar, inna shani'aka huwal abtar, inna shani'aka huwal abtar. Utamalizia ile nao utasoma mara 1111. Ukishamaliza tu aya hiyo tayari, kisha utakwenda ya mudhillu, ya mudhillu, ya mudhillu, ya mudhillu, ya mudhillu mara 1111 tena. Ndugu yangu, ukimaliza tumia kuoga hayo maji. Kila siku unapotaka kuoga unachukua maji yako ya kawaida unaweka, kisha unachota hayo unaweka mle, unakwenda kukoga. Kila siku utakuwa unafanya hivyo, utakoga ndani ya siku 7. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu insha Allah, hayo mambo yatatoweka, hayatakusumbua tena masuala ya mizimu, sijui mikuli ya makaburini, sijui unaanguka anguka ovyo, ukikaa unahisi kuna vitu vinakutembea, unatamani kunyanyuka kukimbia, mara unahisi kama kuna kitu kinakutisha, mara hivi. Tumia njia hiyo niliyokupa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jipinde ndani ya siku 7, unalimaliza tatizo kabisa. Hiyo tumetumia upande wa kwanza, yani upande wa kwanza, lakini hii inna a'taina ina upande wa pili. Katika upande wa pili ni nini? Kutengeneza pesa kwa kupitia sura hiyo, kutengeneza pesa kupitia sura hiyo. Sasa leo tumezungumzia masuala ya utatuzi katika masuala ya kuondosha mikuli kadha wa kadha, mizimu kadha wa kadha, mijini ya makaburini hii inayokusumbua tumeiteketeza kwa idhini hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tutakuja kuzungumzia hii tena sura hii inna a'taina katika upande wa uvutaji wa riziki. Endelea kunifuatilia katika chaneli yangu ya Sultan Online TV. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.